Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mapinduzi huduma za afya, bei kudhibitiwa, mwongozo hedhi salama waja, nguvu za kiume kufanyiwa utafiti, MSD yapewa mtaji wa bilioni 100, vipaumbele 10 afya vyatengewa bajeti ya trilioni 1.3. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Samia kuongoza mkutano nishati safi Ufaransa leo, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi agiza mashirika kujitathmini, habari katika ukurasa wa 7. Tanzania tupo tayari ushirikiano wa umeme Afrika, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa aonya mafataki, habari katika ukurasa wa 4. Mamia wamzika mtangazaji Swed Mwinyi, habari katika ukurasa wa 5. NMB yaingiza hati fungani soko la hisa London, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika DRC yahimizwa kuondoa visa kwa wananchi EAC, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni huduma ya internet, huduma nyeti zilivyosimama, utoaji huduma za kijamii ikiwemo matibabu hospitalini, uwasuasua nchini, biashara hali tete, huduma za kibenki, mawakala wa simu wahaha, wadau wafunguka, wahitaja Starlink, Nape agusia satellite ya Tanzania. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya waziri mwenye zamana Nape Nnauye akisema hakuna aliyozuiwa kuja kuwekeza nchini, lakini suala la kufuata sheria na kanuni ni la msingi sana kwetu. Serikali iko tayari mchakato wa satellite ya nchi na mchakato huo umeshaanza. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika huduma mbalimbali zilizokosekana, huduma za kibenki, taksi mtandao, malipo ya bili, mikutano ya elimu, huduma afya, kubeti, wazee wa kubeti. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika vipaumbele 10 bima ya afya kwa wote bado bado. Habari katika ukurasa wa 3. Waziri wa afya Mwalimu Ummy Mwalimu amewasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024 2025, huku matarajio kuanza kwa bima afya kwa wote mwaka huu yakikwama. Hata hivyo, serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 3.5 kufanya utafiti kuhusu tatizo la nguvu za kiume, afya ya akili na matumizi ya vinywaji. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. CAG alalama uhuru wake kuingiliwa, Mwinyi awaka. Habari katika ukurasa wa 11. Kijani bondi ya NMB yatua soko la London. Habari katika ukurasa wa 17. Gazeti hili limeandika maswali usahili ya wavuruga wagombea Chadema. Habari katika ukurasa wa 5. Vikwazo fursa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika Yanga tena. Habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Wizara ya Afya yaja na vipaumbele 10 ni katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2024-2025, magonjwa yasiyoambukiza nayo ndani. Waziri Ummy ampongeza Samia maboresho sekta ya afya. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Rais Dr. Samia aridhia mikopo ya 10%. Habari katika ukurasa wa 4. Chombo cha kudhibiti huduma za afya chaja. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Wizara ya Fedha ya waonya wastaafu kuhusu matapeli. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yajipanga kumaliza foleni da. Habari katika ukurasa wa 4. Mataifa manne yafungua ofisi za ubalozi Dodoma. Habari katika ukurasa wa 4. Putin ameondoa CG kama waziri wa ulinzi wa Urusi. Habari katika ukurasa wa 19. Makala Tanzania Ni makao ya wanyama yasiyopatikana kirahisi duniani. Habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni watiania Chadema walia usaili unatisha, wadai ni jopo lisilo na masihara, Sugu ajigamba ana uhakika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. CAG wateule wako rais wananiingilia kiutendaji, alia na Nongwa mawaziri na zabuni. Habari katika ukurasa wa 18. Mdhibiti bei tiba aja rasmi tija kitita NHIF hii. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika lori laacha njia laua watano walioshuka kwenye basi. Habari katika ukurasa wa 3. Ripoti ya uchunguzi kilichokwamisha viwango uwanja wa Mkapa, nchi haina wataalamu. Habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Samia atua Ufaransa kuongoza mkutano wa nishati safi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Ten Hag aliye na majeruhi Man United. Habari katika ukurasa wa 22. Yanga Sports Club yatoa ubingwa wa 30. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vipaumbele 10 afya. Serikali yatangaza neema ya ajira mpya 13,000 sekta ya afya, yatenga bilioni 3.7 kufanya utafiti likiwemo tatizo la nguvu za kiume. Waziri Ummy aeleza kuimarika kwa hali ya upatikanaji wa dawa na bidhaa za afya aina 290 katika vituo vya kutolea huduma. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Rais Mwinyi akoshwa hati safi za mashirika ya umma. Habari katika ukurasa wa 5. Kibano wanawapa mimba wanafunzi, waziri mkuu asema watakaobainika kuishi jela miaka 30. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika nchi nne zafungua ofisi ndogo za ubalozi Dodoma. Habari katika ukurasa wa 5. Tanzania Uganda kufanya kongamano la uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 21. Hati fungani NMB jamii yaanza kuuzwa soko la hisa London. Habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mageuzi miujiza ya Samia sekta ya afya, serikali yatenga trilioni 1.3 2024 2025, bilioni 679 kutekeleza miradi ya maendeleo. Habari katika ukurasa wa 3. Mambo yanayomuumbua Tundu Lissu kwa Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bajeti mifugo na uvuvi leo, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika serikali kuna fedha kibao, 10% za mikopo, habari katika ukurasa wa 2. Malizeni changamoto zote wauguzi Biteko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti hili likiandika usikose kusoma hotuba ya bajeti ya Wizara ya Afya katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 18. Nalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi apokea ripoti ya CAG, asema mafanikio yamepatikana, awaonya wanaoingilia kazi za mdhibiti, aagiza kuundwa kwa kamati kufuatilia kasoro. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ukusanyaji mapato wafikia asilimia 96, hati safi zafikia asilimia 95.4. Gazeti hili limeandika ujenzi masoko Mwanakwerekwe Jumbi watumia bilioni 106. Habari katika ukurasa wa pili. Saudia yahadharisha utapeli kuelekea ibada ya hija. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kikao cha bajeti kuanza leo, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani hii leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga bingwa yamaliza hesabu kibabe, bado kombe moja. Habari ni katika ukurasa wa pili, ukurasa wa 8 pamoja na ukurasa wa 9. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimuonyesha Stephane Aziz Ki, Joseph Gede. Gazeti hili likiandika msimamo wa TPL ni top 5, Yanga ya kwanza na alama 71, Azam ya pili na alama 60, Simba ya tatu na alama 57, Coastal Union ya nne ikiwa na jumla ya alama 37, Tanzania Prisons ya tano ikiwa na alama 32, Lakini pia gazeti hili limeandika matokeo ni Yanga 3 Mtibwa Sugar 1. Hii ni katika mchezo uliopigwa hapo jana ambao umefanya Yanga kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Gazeti hili limeandika mechi zijazo ni Ihefu, Fountain Gate, Tabora United na Prisons. 30 idadi ya makombe ya ligi kuu ya Yanga iliyobeba hadi sasa Tanzania bara. Gazeti hili limeandika Premier League leo Jumanne ni Tottenham dhidi ya Man City, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika taji la 30, Yanga jana iliandika ubingwa wa 30 baada ya kuifunga Mtibwa Sugar kwa mabao 3-1 katika mchezo wa ligi kuu bara uwanja wa Manungu Complex Turiani, Morogoro. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. RT yathibitisha Failuna kutoshiriki Olympic. Mwanariadha wa kimataifa wa marathon kwa wanawake Failuna Abdi hatashiriki michezo ya 33 ya Olympic itakayofanyika Paris nchini Ufaransa mwaka huu baada ya kushindwa kufika viwango. Gazeti hili limeandika Simba kuifuata Dodoma kwa tahadhari. Kaimu kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda amesema kuwa maandalizi ya kuikabili Dodoma Jiji katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara Mei 16 wameanza jana Bukoba baada ya kutoka sare ya 1-1 na Kagera Sugar. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Gazeti hili kiandika Kiprimo ajiandaa na Olympic baada ya ajali, habari katika ukurasa wa 22. Mwamuzi aliyekataa bao la Gede afungiwa, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika Yanga yatoa ubingwa wa 30 Tanzania bara, imeutangaza baada ya kuifunga Mtibwa Sugar jana, huku ikiwa na habari katika ukurasa wa 23. Simba bado ina matumaini kumaliza nafasi ya pili ya ligi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Neymar awaahidi raha mashabiki, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.